Unafanya nini hapa na unatafuta nini? Umekuja kufanya nini na kuuliza? Na nani aliyokuambia hii ni sehemu ya mazungumzo? Ngoja nikwambie, mimi sijajipanga kabisa kuongea na wewe. Kwanza sina miahadi yoyote na wewe. Naomba uniache kabisa. Naomba uniache. Nimekuja hapa Milimani City kuja kurusha roho yangu tu, kuangalia mziki, kusikiliza, kuangalia mazingira na pia kupata kinywaji baridi. Sijaja kwa ajili yako, utambue hilo. Sitaki kabisa mimi jamani tuongelee mambo yoyote yale. Niache kabisa na maisha yangu. Niache. Sitaki kabisa, nimekuambia, sitaki mazoea. Naomba uniache, sawa? Niache kabisa mimi. Nimekuja kwa ajili ya starehe hapa. Sitaki mambo mengine zaidi ya hicho kitu. Umeelewa eh?
Wewe umekuja kula ka kinywaji, kusafisha ubongo, kuvinjari, kutalii. Mimi nimekuja doria, nipo doria, niko mawindoni. Cha kwanza nahakikisha usalama wa watu wema unakuwepo, lakini pia niko hapo kwa ajili ya kutafuta wahalifu. Haijalishi nitawakuta katika hali gani hao wahalifu, aidha wanakunywa au wanatalii au wanavinjari tu au wanacheza mziki. Mhalifu ni mhalifu tu, haijalishi ana hali gani, au anaburudika au amejificha, anafanya biashara haramu au halali, madam ni mhalifu anakamatwa tu.
Kwa hiyo unaongea hivyo una maana gani? Una maana gani unavyonipiga mimi mkwala? Unafikiri mimi ni mhalifu? Mimi sio mhalifu hata siku moja. Na wala siwezi kuwa mhalifu kabisa. Acha kabisa kunitishia maisha mimi. Unanitishia maisha. Yaani mtu nimekuja kwenye starehe, unaanza kunipa stress. Unaanza kunirusha roho mimi. Mimi wala mimi sirushiki roho, nikwambie tu ukweli. Kwa sababu mimi sijakosea chochote kile. Alafu nyie maaskari mnajikutaga kina nani? Yaani sehemu ya wahalifu mpo, sehemu ya starehe mpo. Hamjui hata kusoma mazingira. Si nyie mkoje tu jamani. Hii ni sehemu ya starehe. Wacheni watu jamani. Wapumzike vizuri. Wale bata zao vizuri. Sasa una ulivyokuja. Umekuja kuharibu tu hali ya hewa. Sasa umeletwa nini hapa lakini? Umeletwa nini hapa afu unaanza kunitishia mimi maisha? Kwa nini unaanza kunitishia mimi maisha jamani? Watu wengine jamani sijui mkoje. Naomba uniache jamani. Nimekuja kula raha zangu hapa kuponda raha. Niache tu kabisa.
Ah, kumbe nakurusha roho, kumbe nakurusha roho mimi. Sasa sio kukurusha roho tu, leo nitakurusha hadi mwili, nitakurusha hadi mwili. Mimi ndo nakwambia, mimi ndo kamanda wa mji huu, mimi ndo askari wa mji huu, mimi ndo meneja usalama wa mji huu, mimi ndo kila kitu. Inabidi uongee kwa tahadhari sana na ujichunge huo mdomo wako. Bila shaka unakumbuka umefanya mangapi kwangu. Bila shaka unakumbuka umenikwepa mara ngapi. Nilitumia gharama, nilipoteza muda wangu, nikapoteza kazi yangu, nikapoteza uaminifu wangu, nikapoteza dili zangu. Afu unaanza kuniambia nisikurushe roho. Wewe sema tuzungumze vizuri, nasema ongea vizuri, hatutomaliza juujuu hivi hivi tu. Sio kweli, sio kweli nasema.
Sasa unajua ni nini? Samahani, lakini nilikuwa naomba kwanza nihitaji niwe rafiki yako, maana hii kazi inayotaka kukupa ni kazi ambayo bila kuwa marafiki huwezi ukaifanya. Niahidi kwanza kukubali.
Yaani wewe mzee umenifurahisha sana. Sasa mapozi, mara unajinyonga nyonga, una maana gani? Una maana gani wewe mzee? Jamani. Leo umenifanya siku yangu jamani iniendee vizuri sana. Haya niambie. Niambie una shida gani?
Sasa shida unaanza kunicheka tena. Nilitaka nikuagize ka mzigo fulani kwa Mama Chiku, ila ukikapeleka sasa usiongee maneno mengi sana, ikaonekana kana kwamba mimi labda nimejishusha sana au nina shida sana. Hapana, nataka nikupe mfumo fulani namna ya kukapeleka kuka mzigo kwa Mama Chiku wangu, ila sasa si unajua tena, ndio maana unakuwa mtu una wasiwasi, maana hili jambo sio jepesi, wewe mwenyewe unaelewa. Hata Haya mambo yana watu wake bwana. Sisi wazee kuna wakati tunajifunza kutoka kwenu, mnatupa formula kwamba tunaingiaje kuomba msamaha na kutoa vizawadi zawadi vidogo vidogo kwa wake zetu wazee.
Haina shida, leta nikupelekee tu mzigo. Yaani watu ukinipa kimya kimya, mimi nitajiongeza. Utajua nini cha kuongea huko, maana mimi nimesha kusoma hapo ulipo. Najua Mama Chiku ni mke wako kipenzi, kwa hiyo mimi nitajiongeza, nitaongea naye maneno gani. Wewe mwenyewe utaona mambo atakavyonyoka. Kwa hiyo ondoa wasiwasi, leta mzigo nipeleke. Mama, mi nimechoka, yaani nimechoka sana mama. Yaani hapa nataka nipumzike walau masaa 2, halafu nikiamka ndo nijue huko jikoni nifanye nini. Ah, yaani mama kwa kweli, unajua nakuona mzee, najua umechoka, kumbe hapana kabisa. Yaani bado una nguvu ulivyokuwa unanitembeza sasa, yaani chaki chaki utafikiri jeshi. Au ushawahi kuwa mgambo we mama? Yaani hapana kabisa. We mama hapana, haufai hata kidogo. Ah, pole binti yangu. Unajua mimi nimekuambia, unaona leo tumetembea kilomita 3, kesho 5, tunakuwa tunafanya hivyo hivyo 3 5 3 5. Utazoea tu, utakaa vizuri. Mimi nachotaka ujifungue salama binti yangu, na mtoto atoke mwenye afya tele. Wala mimi sitaki kitu kingine tofauti na hicho binti yangu. Na kuhusu kupika usijali, leo mimi ndo mhusika mkuu. Nitakupikia chakula kitamu pamoja na mwanangu Kazola. Nitampikia chakula anachokipenda binti yangu. Kwa hiyo wewe naomba ukaoge, upumzike, wala watu usijali kabisa. Jua kabisa umemwacha fundi yuko jikoni. Kwa hiyo nenda kapumzike binti yangu. Nakupenda sana, tena sana. Yaani wewe ndo moyo wangu. Kwanza umebeba kitu cha thamani sana kwangu. Nakisubiria kwa hamu. Nataka kitoke salama. Inshallah Mwenyezi Mungu akipenda. Ah, jamani mama, wala sijutii kuwa na wewe. Mama, nakupenda sana. Unanifanya nimsahau hadi mamangu mzazi. Yaani mama unanijali mpaka basi jamani. Nishinde tu kunenepa mwaka huu. Sitamani hata mama uweze kuondoka. Mama jamani, mama, asante sana mamangu. Nakuombea umri mrefu kwa Mwenyezi Mungu. Mama, nakupenda. Hivi unajua unanichelewesha mimi kwenda nyumbani? Kwenda nyumbani kumwandalia mume wangu chakula. Mpaka muda huu ningekuwa njiani naelekea nyumbani. Mume wangu amenisubiria sana. Hata hivyo nimechelewa. Na kama unavyojua, wanaume sasa hivi ni adimu sana. Yaani mwanaume akishakuacha inakuwa ni ngumu sana kuolewa na mwanaume mwingine. Na hata kama utapata, unaweza ukapata mwanaume suruali tu ambaye hana kila kitu. Kwa hiyo ndoa lazima nibembeleze. Kwa hiyo naomba uniache, nakuomba sana, naomba uniache niende nyumbani. Tutaongea siku nyingine. Kwa leo muda huo sina.
Aha, aha. Saizi unaniambia habari za mume, habari za kwenda kumpikia mme wako. Wewe si ndio uliniambia kwamba wewe ni mwanafunzi? Aya, mwanafunzi tangu lini akaolewa? Kwa hiyo kama kukuoa ilipaswa nikuoe mimi, uliyetumia gharama zangu, uliyepoteza kazi zangu na muda wangu, si ndio hivyo? Au unasemaje? Hizo gharama tunazirudishaje? Sasa unaanza kuniambia habari za kuolewa, habari za kupika. Ha?
Tafadhali, nachelewa. Hivi nikwambie mara ngapi ili ujue nachelewa? Au nikuachie basi namba yangu? Nikuachie namba yangu, siku nyingine tutakutana, tutayamaliza, sisi ni watu wazima. Lakini kwa sasa naomba uniache niwahi nyumbani. Alafu unavyosema eti gharama sijui nini. Mimi sijawahi, mimi na wewe tukaweka makubaliano ya pesa. Labda kama uliweka makubaliano ya pesa, uliongea na kina baba huko, lakini mimi kwa kweli hatujawahi kuweka makubaliano yote ya pesa. Basi naomba uniache, tutakutana siku nyingine, tutayamaliza tu. Nakuomba sana, nakuomba.
Vile venye wasema mama ni sahihi kabisa. Yaweza tokea mtu ukasamehe na maisha yakaendelea na mkasahau yote yaliyopita. Lakini kinachoumiza ni pale mtu unapoamua kusamehe kitu mkaanza kuishi, vitu vile vikaanza kujirudia au vitu vikaanza kuja kwa mfumo mpya. Nimewaiona kwenye ndoa nyingi hata huko kwetu Kenya. Kuna bwana mmoja rafiki yangu alikuwa ameoa bibi mmoja ya Nairobi. Basi akawa amemfumania, akawa amesamehe, maisha yakaendelea. Lakini kumbe ukabadilishwa mfumo sasa. Madamu walikuwa wanakutana face to face, wakaanza kuronga kwa simu, tena wakaanza kuronga kwa mafumbo. Wajikuta kwamba bibi yako bado ana tabia zile zile, isipokuwa kabadili mfumo. Kama ulimkamatia huku, basi anaamua kukupeleka kwingine ambako huwezi ukamjua upesi. Hicho ndo nachoogopa mama, naogopa sana.
Unachokizungumza baba ni sahihi kabisa. Na sio kwamba mimi kusimama kumsemea Ana, kusema mjenge nyumba, mrudishe ndoa yenu kama zamani, labda namtetea Ana. Hapana. Mimi siko upande wa Ana baba. Mimi niko upande wako. Najua maovu ya Ana, lakini baba, unaweza ukamsamehe maisha yakaendelea baba yangu. Ukiona amerudia, unamuacha. Usije ukaumiza roho yako baba, lakini naomba umsamehe. Na akija kurudia baba yangu, hata mimi hutaniona hapa eti nimekuja kusimama kumwombea msamaha yeye. Siwezi tena baba yangu, lakini mpe nafasi ya mwisho baba. Yule ni binadamu, naye anapitiwa. Alafu baba, ngoja nikwambie, yaani hakuna kitu rahisi kama kuishi na mtu unamjua madhaifu yake. Ni kitu rahisi sana. Unajua baba, hata watu wa zamani waliishi ndoa zao kwa muda mrefu kwa kutumia njia hiyo. Kama mwenzio amekukosea, mnayazungumza, yanaisha, maisha yanaendelea. Na sio kwamba pale zamani watu walikuwa hamna wenye mapungufu, hamna wale watu wakosefu kabisa kama Ana, walikuwepo, lakini baba, maisha yalikuwa yanaendelea kwa staili hiyo. Maana baba, nikwambie tu ukweli, maisha ya ndoa yanahitaji uvumilivu na ustahimilifu na kujitoa. Usipojitoa baba, yaani maisha ya ndoa utaona magumu kwa kila mtu, na ni bora uishi na mtu unayejua madhaifu yake kuliko baba useme eti umwache ukaoe mwanamke lingine hata hulijui, utaanza kupata tabu tena baba yangu. Kwa hiyo mimi baba, nakuomba sana baba yangu, mrudishe ndoa yenu. Karibu kaka, karibu sana tukuhudumie.
Oh, asante, asante sana. Nilikuwa nahitaji mkate wenye siagi. Itakuwa bei gani?
3500 tu kaka, lakini pia kuna maziwa. Kuna maziwa ya baridi tena kwa bei nzuri. Kuna bei 1500, 2000, 1000, 3000. Maziwa yenyewe ya Asas ni mazuri sana kaka yangu, na yana ladha tofauti tofauti. Ukitaka ladha ya chocolate, strawberry, ukitaka maziwa mazito yenye cream nyingi, ambayo haina cream nyingi, yaani kaka ni wewe unavyotaka. Ladha zote zipo kaka yangu, ni maziwa safi kabisa kwa afya yako. Karibu sasa kaka, nikuhudumie.
Oh, wow. Unajua kupangilia sana msosi. Basi nipatie hivyo ulivyosema, lakini nipatie maziwa shilingi 2000 kwa sababu mimi sina familia kubwa, ni mimi mwenyewe tu. Kwa hivyo nikinunua maziwa mengi yanaweza yakaharibika, na pia mimi shughuli zangu nikishatoka asubuhi kurudi hadi jioni kama hii ndo narudi nyumbani. Kwa hivyo nipatie tu maziwa hayo kidogo na huo mkate wa siagi.
Sawa kaka, nakupatia usijali. Lakini kaka, umri wote huo hujaoa? Yaani mabinti walivyo wengi hivyo mtaani kaka. Ah, kakaangu.
Ni kweli kabisa sijaoa. Unajua wingi wa madada mtaani sio hoja, ila shida ni tabia. Madada wapo wengi sana mtaani, lakini tabia zipo chache na hauwezi ukaziona kwa macho hadi uziishi uwaone. Sasa ule muda wa kuishi nao kuwagundua tabia zao inakuwa ni ngumu sana.
Yani wingi sio hoja kabisa dada. Issue ni tabia, yani tabia hapo tu ndo mtihani yani. Vipi tena kipenzi? Mbona umepanda kwa stage? Shida ni nini? Afu ghafla hivi. Kuna nini kwani?
Hapana, wala hamna shida yoyote ile. Lakini kuna kitu mimi nilikuwa nakuomba unitambulishe hapa jukwaani ili kila mtu afahamu mimi ni mke wako. Unajua watu wakishafahamu una mpenzi au una mke, inakuwa kuna afadhali, maana wadada wanakuangalia sana, yaani wanakuwa nakutamani. Yaani kuna wengine hawajaletwa hapa kwa ajili ya mziki, lakini wameletwa hapa kwa ajili ya uhandsome boy wako. Lakini akishafahamu kwamba huyu handsome ana mtu wake, yaani utakuwa umerahisisha sana Cartoons. Yaani madada wananisumbua sana hapa nilipo, yaani wanakuulizia, mi wananikera bana. Kwanza mi naumia. Kumbuka mimi nakuwezesha wewe kila kitu, na mimi pia nahitaji uweze kunifurahisha. Kwanza nahitaji na mimi niwe maarufu kupitia wewe, nijulikane Insta, Facebook, kwenye mitandao mbalimbali. Na isitoshe, nataka magazeti yote yaandike kwamba huyu hapa ndiyo mke wa Cartoons. Nataka nijulikane na wewe pia nataka ujulikane, alafu heshima itakuwepo Cartoons.
Sawa mpenzi wangu unachokisema, lakini unakosea. Na haya kumbuka, sio makubaliano yetu. Wewe mwenyewe unajua kabisa nilikwambia kwamba kama unaamua kuwa na mahusiano na mimi, sawa tuwe pamoja, lakini usije ukavuruga mfumo wa kazi yangu. Sasa naona unaanza kuingilia kazi yangu. Hiki kitu sijakipenda. Sio kwamba nakuchukia, nakupenda sana tena sana tu. Lakini kila kitu kina wakati wake, mapenzi yana wakati wake na kazi zina wakati wake. Hebu angalia sasa. Unajua hapa tunaanza kutengeneza kiki ambazo zinavuruga mfumo wa mziki wangu. Kwa hiyo inabidi ufahamu kwamba kama wewe ni mke wangu, mpenzi wangu, nyumbani tutafanya tunavyotaka, utanikumbatia, utanibusu, utafanya kila unachokitaka. Kila mtu anajua kwamba wewe ni nani kwangu. Lakini kujulikana au kujionyesha sio hoja. Watu wakitaka kunifuata wananifuata tu, wananipigia simu tu, siwezi kuwazuia pia. Kwa hiyo wewe jiheshimu tu, nipende kama navyokupenda, basi inatosha.
Vipi bosi? Naona kama vile hauko sawa kiakili, mwili wako hauna nguvu, lakini pia sura yako haina furaha kama nilivyokuzoea. Inaonekana kuna tatizo. Ni tatizo gani linalokusumbua? Yafaa ujue kwamba hii dunia lazima matatizo yawepo na inabidi uyachukulie kawaida. Ukiyachukulia yana nguvu sana katika maisha, yatakufanya ukonde bure, uugue magonjwa ya moyo, uugue sukari, uugue na madonda ya tumbo pia. Nilichokuwa nataka nikushauri kwamba kuwa huru tu, yaone ni ya kawaida. Haya ni mapito tu, ipo siku tutapita, tutawachia wengine hii dunia. Hatupaswi kuishi kwa stresi sana kupita kiasi. Tule tunachokipata, tulale tunapoweza, tufanye tunachokitaka kwa nafasi zetu, tumshukuru Mungu na tumwabudu Mungu pia kaka. Lakini nakukumbusha tu bosi.
Ni kweli kabisa unachokisema. Unajua Nshomile, unaongeaga vitu vya maana sana. Nashukuru pia kwa wito huu. Unajua nimekuita hapa ghafla. Kuna jambo moja mimi upande wangu haliko sawa. Leo sijaenda kazini kabisa. Nilikuwa nimeitwa na rafiki yake na baba yangu. Alikuwa ananielezea matatizo mbalimbali ya baba yangu. Baba yangu kwa kweli amekuwa changamoto kwenye ndoa yangu, lakini hapa sio mahala pake. Ipo siku moja takusimulia kila kitu. Nimekuitia jambo moja la kuhusu Juma. Jana mke wangu Sofia alinishauri kuhusu kukomboa pesa hii, na sio njia nyingine, ni kutaifisha nyumba yake, kuiweka nyumba yake rehani, bondi au aiuze kabisa, ili turudishe fedha zilizopotea.